Paulo na Sila walijua siri ambayo iko ndani ya kumtukuza Bwana, ndani ya kumsifu Bwana. Walipoanza kuimba nyimbo za kumsifu Bwana, wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza, ghafla likaja tetemeko kuu, mara misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Haleluya, haleluya! Walipazia Mungu sauti yao, walipazia Mungu sauti yao. Mungu anapotukuzwa katika haki yake, katika kweli yake, vifungo vinaachia, mapepo yanaachia, magonjwa yanaachia, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mpya na wanaanza kutabiri. Glory to God. Wakamwomba Mungu. Maandiko yanaambia hata walipokwisha kuomba Mungu, mahali pale pakatikiswa, mahali pale pakatikiswa. Roho Mtakatifu akaamua kushuka, akamjaza kila mmoja, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Kutabiri maana yake ni kwamba unaiongea neno la Mungu katika uweza, katika nguvu, katika maarifa, kwa ajili ya kukuedify wewe, kwa ajili ya kukujenga wewe, kujenga utu wako wa ndani, kujenga roho yako, kukufanya ukue zaidi, kukuimarisha mahali ambapo ulikuwa unaona kuna mateso. Unapoongea